Kaka Albin, karibu.
Asante sana George. Hata hivyo sikumbuka niliwashaje, lakini nina swali la kumuuliza ndugu yangu na nimpe bado pole sana na hongera kwa maana ya kwamba uhai ni wa Mungu, hakuna binadamu mwenye haki ya kuutoa, kwa tunaoamini hivyo. Na swali langu ni kwamba jamii nyingi za Tanzania haziamini na hazikubali kabisa mtu kumua mtu mwingine. Kwa baadhi ni warrior kuua mwanaume. Hizo ni tamaduni chache sana, lakini pia sio kitu ambacho kinakubalika universally. Unashauri nini wa Tanzania tukio la September 7, 2017 lisijirudie? Unawashauri nini wa Tanzania?
Karibu kaka Lissu.
Asante, asante kaka George na kaka Albin. Nafikiri kwenye maelezo yangu nimejibu kwa kiasi fulani hilo swali. Serikali inafanya mambo mabaya ambayo inajua it can get away with. Kama serikali inajua kwamba ikiua mtu itawajibishwa au watendaji wake watawajibishwa kwa namna mbalimbali, kama wanafahamu kwamba kutakuwa na consequences za matendo yao, watafikiria mara mbili kabla ya kufanya mambo kama haya. On the other hand, kama serikali au watendaji wake wanajua kwamba mtanung'unika vyumbani na mvunguni tu alafu maisha yataendelea, matendo mabaya hayataondoka, in fact yataongezeka. Hilo ndio somo la historia, sio ya kwetu tu, ni historia ya binadamu kwa kweli. Kuna mzee mmoja mimi nampenda sana kumsoma historia yake na maisha yake. Frederick Douglass ndio alikuwa baba wa harakati za wa Afrika wa Marekani za kupata uhuru wao miaka ya karne ya katikati ya 19, miaka zaidi ya 100 kabla Martin Luther King Jr. Hajaonekana. Frederick Douglass alisema katika mojawapo ya hotuba zake kwamba ukitaka kupima kiwango ambacho watu wanaweza wakakandamizwa na serikali yao, angalia mambo ambayo wako tayari, mambo mabaya ambayo wanayanyamazia. Kiwango cha ubaya wanaounyamazia ni kiwango cha ukandamizaji watakaoupatiwa watu hao, na ukandamizaji huo utaendelea mpaka hayo matendo yatakapopingwa, aidha kwa maneno au kwa vitendo au kwa vyote viwili, matendo na maneno. Kwa hiyo kunyamazia mauaji yanayofanywa na serikali, polisi wanaua watu all the time, halafu taarifa wanayoitoa ni kwamba alikuwa anarushiana risasi na polisi. Imeandikwa wapi katika sheria za Tanzania kwamba anayerushiana risasi na polisi anastahili kuuawa? Imeandikwa wapi? Imeruhusiwa wapi? Kwenye sheria ipi? Kumbuka nimesema kwenye sheria zetu za jinai kukitokea kifo ambacho hakieleweki, sheria inasema lazima kuwe na mahakama ya korona, lazima kufanyike uchunguzi wa kifo, inquest.
Tuje tuangalie huyu ambaye tunaambiwa ameuawa wakati anarushiana polisi risasi na polisi, hivi amepigwa risasi upande gani? Hii risasi imepigwa umbali gani? Polisi wanaua watu sana. Hawa polisi wa Tanzania hawa bure kabisa. Mnakumbuka habari ya wale wa Abdalla Zombe, eh? Wanakamata watu, wanawanyang'anya fedha, wanawaua, alafu wanakuja wanasema walikuwa wanarushiana risasi nani na polisi. Sasa mahakama, sheria za Tanzania zimeweka utaratibu kwamba kikitokea kifo cha aina hiyo, unaunda a coroner's court, unafanya inquest. Polisi, leteni ushahidi kwamba huyu mtu kweli alikuwa anarushiana risasi na nyie. Daktari, a pathologist afanya uchunguzi, onyesha hii risasi aliyopigwa huyu mtu imepigwa sehemu gani ya mwili. Manake kama mtu amepigwa risasi mgongoni ikatokea kifuani, unawezaje ukasema alikuwa anarushiana polisi, alikuwa anarushiana risasi na polisi? Alikuwa amelenga bunduki nyuma kimgongo mgongo, eh? Akipigwa risasi point blank range, eh? Una assume kwamba kurushiana risasi na polisi ni umbali mita 50, mita 100, mita 200, lakini amepigwa risasi close range hapa na hapa. Kuna kurushiana risasi hapo au ni execution? Sasa yote haya yanatakiwa yachunguzwe na mahakama ya uchunguzi wa vifo. Lakini mimi sikumbuki katika maisha yangu ya kitaaluma, katika maisha yangu ya utu uzima, sikumbuki ni lini Tanzania kulifanyika inquest, ni lini mahakama ya korona ilikaa ikachunguza hivi vifo vinavyofanywa na polisi vya burebure hivi, eh? Sasa vinaendelea kwa sababu hatupigi kelele, hatuhoji, eh? Ukiangalia vichwa vya habari vya magazeti yetu unashangaa hawa waandishi ni watu wa aina gani? Vichwa gani vya habari hivi? Yaani habari zinaandikwa hazina kichwa wala miguu, zinaandikwa kwa kushangilia, basically kwa kushangilia. Akong'otwa na polisi. Kukong'otwa na polisi ndio kufanywaje? Eh? Unafahamu? Sasa kunyamaza, ukimya, ukimya kama sio kuunga mkono mauaji ni kuruhusu yaendelee. Kwa ushauri wangu ni huo tu, kila maisha ya binadamu yana thamani. Narudia kusema hakuna sheria ya Tanzania inayoiruhusu serikali au vyombo vyake kuua mtu yeyote yule isipokuwa kama mahakama imetoa adhabu ya kifo. Hivi vifo vya polisi hivi vyote vinatakiwa vichunguzwe na mahakama ya korona ili tujue hawa watu kweli walikuwa wanarushiana na risasi na polisi, kwa hiyo polisi wametumia reasonable force au wamefanyiwa kama wale wauza madini walioibiwa madini yao na kina Abdalla Zombe alafu wakauawa. Eh? Mahakama ya korona lazima ikaa. Ndio utaratibu wa sheria za Tanzania ulivyo. Sizungumzi kama sheria zinavyotakiwa ziwe, nazungumza zilivyo. Lakini wanasheria wetu kimya, mahakama, majaji kimya, vyombo vya habari kimya, taifa zima kimya, mauaji yanaendelea. Tuache ukimya. Tukitaka kuyamaliza, kitu cha kwanza ni kuyazungumza, kupiga kelele, kudai hawa wanaosema kwamba wameua watu kwa sababu wanarushiana risasi, waanzishe, twende kwenye mahakama ya korona. Tukijali maisha ya watu wetu, tutaidhibiti serikali na uovu wake. Lakini tukifikiria kwamba Serikali ikisema tu kwamba alikuwa anafanya hivyo au vile, eh? Wameenda Ngorongoro wanapiga watu risasi mchana kweupe, eh? Nani aliyewaambia watu kwamba polisi wana ruhusa ya kufanya nini? Ya kuondoa watu kwa nguvu, kwa sababu tu serikali rais amesema. Hakuna amri ya mahakama, hamna amri ya mahakama, lakini rais amesema watu wanaondolewa, wakiresist wanapigwa risasi, na watu tunaona sawa tu. Tuanze tujenge, sio tuanze, tumeanza tupige kelele zaidi. Tukifanya hivyo, nchi yetu itakuwa salama na tutakuwa salama na sisi wenyewe.
Asante sana kaka Lissu. Kuna bwana mmoja anaitwa Hamza, alishambuliana yeye na polisi, polisi wakasema huyu gaidi kwa sababu tu walikufa wao, lakini kila siku anatudanganya wote tumeua majambazi, walikuwa wanatushambulia. Sasa kushambulia hujajeruhiwa hata kujeruhiwa, eh? Hai make sense kabisa. Naomba nikaribishe maswali mengine. Kaka Hapson.
Asante moderator George, kwanza ni kushukuru wewe peke yako kwa kuniona, lakini pia nimshukuru sana makamu mwenyekiti wa chama na mtaalamu wa sheria, lakini pia mgeni wetu rasmi katika jukwaa hili la leo. Mimi swali langu nitarudi nyuma kidogo kwamba wakati tumemkaribisha azungumze, alisema kwamba hapendezwi sana kuona jinsi ambavyo anakaribia kufananishwa na wale watu wa historia enzi za manabii Danieli ama Meshaki na Abednego. Hapendezwi na hilo, au anaona tunakoelekea ndiko tutakakokwenda. Sasa nilitaka tu ajaribu kufikiri tena upya matukio yaliyowakuta watu hawa. Danieli aliyerushwa kwenye tundu la simba wamuue, haitofautiani sana na jinsi alivyopigwa risasi nyingi sana kwenye mwili wake na akapona. Lakini pia kina Meshaki, Abednego waliorushwa kwenye shimo la moto, malengo ilikuwa kuwaua, lakini moto haukuwaua. Sasa kwa nyakati za leo ambazo ni karne ya sasa, kuachilia mbali huko enzi za manabii na historia ya Biblia ya miaka 3,000 iliyopita, Tanzania ya leo tunakuwa tumemkosea nini kama tukimuingiza kwenye historia inayofanana na hiyo? Kwa sababu matukio yote haya yanafanana na watu waliokataa utawala wa udhalimu, wakapaza sauti zao hadharani kwa wadhalimu wakali kweli kweli, na ambao wao hawakupendezwa na harakati zao, wakaona inawapasa kufa, kama yeye alivyofanyiwa tarehe ya leo na mwezi huu miaka 5 iliyopita. Anatunyima haki ya kufanya hivyo, lakini sisi wote watu wazima tukigundua kwamba imefanana sana na waliofanyiwa wale. Vipi akituruhusu, ikiwa tu ikiwezekana, kama anavyosema wataalamu wengine hapa kwenye room kwamba anafaa kuingizwa kwenye Guinness Book ambayo sio nabii tu, akituruhusu hivyo. Na baada ya kusema hilo kwa kijana wangu Tundu Lissu na kiongozi wetu mkubwa sana na msaada wetu kwa Watanzania, nitakuwa na waomba watu wawili watupe majibu baada ya hapa, ama watusaidie Majawabu fulani ambayo nitataka kuyajua mimi sasa yaende kwa Bwana Arthur na Alibini. Yuko wapi Abiudi Allen Pallangyo kwa sasa? Tujamuona muda mrefu. Tunapoona mtu ambaye tulimpenda na tulitamani ya uwepo wake kwa muda fulani hatumuoni tu na ikawa kimya, nayo haipendezi sana, au inatupa mashaka fulani fulani kwenye mioyo yetu, na hasa mimi binafsi. Na hili nimelizungumza jana.
Abson, samahani, Abson, samahani, kaka Abiudi anaumwa, alikuwa anaumwa na homa kali sana, lakini kuanzia juzi na jana kaanza matibabu yale maradhi yake yamejulikana jana.
Naam, naam.
Kwa hiyo leo kaongea na mimi, anaambia hali yake inarudi kuwa mzuri na ataendelea na sisi. Aliumwa tu maradhi ya kawaida, alikuwa na homa kali sana, kwa hiyo alikuwa na hali mbaya. Kwa sasa hivi hali yake ni nzuri, anatibiwa kuanzia jana na leo, kwa hiyo anaendelea vizuri, usiwe na wasiwasi na hilo. Nimekuletea ripoti hii tu, nashukuru sana. Samahani kwa kuingilia, lakini nilitaka nikuweke huru na uelewe hicho, usiwe na wasiwasi. Alikuwa anaumwa homa ya kawaida tu, lakini tiba imeanza jana. Siku zote hizo anaumwa, ugonjwa wake ulikuwa hujajulikana, lakini umejulikana jana na leo, kwa anaendelea na tiba vizuri tu, yuko pamoja na sisi. Asante sana.
Nakushukuru Mjahidi. Baada ya kunitia moyo kwa hilo, basi nirudishe maiki kwa kijana wetu Tundu Lissu
Yani
anipe ufafanuzi kwa hili, kwa sasa ameturuhusu au inakwendaje?
irudishie nafasi huku tuingie Mwanza huku.
Asante sana, asante sana bwana moderator, asante sana.
Asante, asante. Naomba nimkaribishe kaka Tundu Lissu kama ana majibu ya ulikuwa una, nimekuelewa kidogo, lakini nadhani yeye atakuwa amekuelewa sana. Karibu kaka Tundu Lissu.
Asante. Nafikiri nahitaji kuliweka hili wazi sana. Ni hatari kubwa, ni hatari kubwa kwa nchi, kwa wananchi kuanza kuwapa umungu watu wanaowapenda kwa sababu mbalimbali. Hebu fikirieni, nilikuwa naomba uraisi mwaka 2020, mngenichagua rais na yote haya yaliyotokea, ningekuwa nasemwaje katika magazeti na vyombo vya habari na nini? Si ningekuwa ni Shadrach au Meshach au Abednego moja kwa moja? Si ningekuwa mteule wa Mungu kabisa? Kuna mtu ambaye angediriki kumnyoshea kidole huyu rais aliyeponea risasi 16 kama Magufuli ambaye alikuwa wanaiba hela za ujenzi wakati akiwa waziri tu amechaguliwa kuwa rais, tunaanza kusema huyu ni chaguo la Mungu. Huyu aliyepona risasi tungemsemaje? Kwa hiyo ni hatari kubwa kuliko zote kuwageuza viongozi wa kisiasa kuwapa qualities za kimungumungu. Ni njia ya kuelekea utumwani, ni njia ya kujivisha minyororo. Mwalimu Nyerere alivyostaafu baada ya kufa, kulikuwa na jaribio kubwa kabisa la kanisa Katoliki, la Wakatoliki wa Tanzania, Uganda, wapi, kumtakatifuza Mwalimu Nyerere, kumfanya Mwalimu Nyerere kuwa mtakatifu wa Kikatoliki. Huyu Nyerere ambaye mimi namtuhumu kwa mauaji ya Kasim Hanga, ya Abdulaziz Twala, kuweka maelfu ya watu kizuizini, kututia umaskini, kugeuza sisi taifa zima tumekuwa ombaomba, kutengenezea katiba ya kidikteta. Anatakiwa, kulikuwa na mpango wa kumfanya awe Mtakatifu Juliasi wa Tanzania. Ukimfanya kiongozi wa kisiasa Nyerere mtakatifu, nani atakayediriki Kuzungumza makosa yake, na yalikuwa mengi tu. Nani angediriki? Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho hamtaninyamazisha, nitakisema mtake msitake, ni kuwaambia kwamba mimi ni binadamu wa kawaida kabisa, sio Meshach, sio Abednego, sio Shadrach, sio Danieli, sio mtu yeyote unayemsoma katika Biblia. Ni mwanasiasa mwenye msimamo wa aina fulani unaowapendezesha watu fulani na kuwachukiza watu fulani, anayependwa na watu fulani, anayechukiwa na watu fulani, mwenye makosa yake kama binadamu mwingine yeyote. Kuanza kunivisha ile religious halo, ile mzunguko wa vichwa kwenye, ukiona vichwa vya watakatifu wa kwenye Biblia kuna mduara kama jua hivi, inaitwa halo. Ukianza kunivisha mimi hiyo religious halo, mnajipeleka utumwani. Tukome kwenye haya. Kikwete alivyoingia madarakani 2005, ameingia kwa kuiba uchaguzi, kwa kuvuruga uchaguzi. Askofu fulani, sitamtaja jina, akasema huyu ni chaguo la Mungu. Mmesahau?
Pengo
Tunakumbuka
Sio Pengo, nani nani yule wa Bukoba,
hilo pengo.
au Kilaini.
Kilaini. Kikwete ni chaguo la Mungu kweli? Magufuli, maaskofu na mamisalaba yao, mashehe na makanzu yao, wanajipigiza, wanajigonga kumwabudu. Nataka na mimi niende huko? Samahanini, samahanini. Hiyo ni njia ya kujivika nira, na mimi siko tayari mjivike nira. Nelson Mandela aliyekaa gerezani miaka 27, na yeye alianza alivyotoka akawa rais, ilikuwa hivi hivi, akaanza kupewa nani, kufananishwa na nani mitume wa kwenye Biblia, akakemea kwa nguvu zake zote, ambia acheni ujinga. Anasema mimi sio mtakatifu, mimi ni binadamu wa kawaida ambaye nimefanya makosa mengi na makosa mengine makubwa tu. Nelson Mandela huyu mke wake huyu wa Msumbiji, mjane wa Samora huyu mke wake sijui wanne. Sasa ambia nimefanya makosa mengi tu makubwa. Huo ni mimi ni mtakatifu? Unless unaamini kwamba mtakatifu ni mtenda dhambi asiyechoka kujaribu kuacha dhambi, pengine. Kwa hiyo tafadhalini jamani, tuzungumze mambo ya nchi yetu katika ubinadamu wake. Tusiavike mavazi ya kidini ambayo yatatuletea shida, yatatuletea shida. Nyerere awe mtakatifu, manake tusiseme madhambi yake. Na dhambi kubwa ya Mwalimu Nyerere ni hii katiba tunayoipigia kelele hii, huu utawala huu urais wa kifalme huu, ni dhambi ya Nyerere. Akiwa mtakatifu, nani atakaye thubutu kusema kwamba Nyerere alikosea? Kikwete ni mtakatifu, ameletwa na Mungu. Hata Idi Amin aliletwa na Mungu, alitoka wapi? Au Magufuli? Kwa hiyo siwanyimeni haki mzee Hepson.
Nachowaombeni ni kwamba pamoja na nia njema ya hayo mnayoyasema, sisemi kwamba mnanitakia mabaya, mna nia njema, mnanipenda. Njia ya kwenda kuzimu imepambwa kwa nia njema, inaenda kuzimu, ila imepambwa na nia njema. Mnawapa watu viongozi wa kisiasa, mnawapa qualities za kiutume utume, kimungu mungu. Wanapowageuka mnashindwa kuwadhibiti kwa sababu mlishawapandisha into religious demigods. Tuachane na hiyo habari. Swali jingine,
Asante kaka Tundu Lissu. Naomba nimkaribishe Matias kwa sababu yuko mashariki ya mbali. Kaka Matias, Matias Ntaiwa.
Asante Mr. George.
Yeah, karibu, karibu.
Niko Tanzania sasa. Asante. Bila kurudia na utaniambia kama labda sisikiki, ila naamini bila kurudia yaliyosemwa na wengine, ikizingatiwa kwamba hii session tumekuwa nayo muda mrefu na mapema sana niliongea baadhi ya mambo kama kumbukizi ya kilichotokea.
Nasikika.
Kwa sasa labda nitajikita kwenye swali, na labda kabla ya swali langu niseme tu kwenye mjadala mrefu tuliokuwa nao leo, baadhi ya mambo ambayo niliyapenda mapendekezo yaliyosema kwamba tusinung'unike sana kwa yaliyotokea, lakini tujikite katika action ambazo zitasababisha haya yaliyotokea yasitokee tena. Wazo mojawapo miongoni mwa mawazo mengi ilikuwa ni kwamba tujimobilize au uwepo utaratibu wa kisheria, kwa sababu tukio lile kuna watu ambao wako obvious kwamba walihusika kwa namna moja au nyingine, basi waletwe mbele ya sheria ili waweze kujieleza. Hii ina maana kwamba ni kwenda labda mahakamani na wanasheria wataweza kusaidia katika hilo. Lakini kwa kwangu mimi ninaona ni kama vile ule msemo wa kupeleka nini kesi ya ngedere aliyeiba mahindi unaipeleka kwa nyani, kwamba sheria hazifuatwi. Sasa swali langu kwa Mheshimiwa Lissu ni kwamba nje ya platform za kisheria za Tanzania, tukitoka nje ya mipaka ya Tanzania ambapo kuna hizi platform za kisheria, je, tunaweza, naamini tunaweza tukasikilizwa au wanasheria wa Tanzania wanaweza wakaenda kule wakasikilizwa? Je, kuna influence yoyote ambayo platform za kisheria zilizoko nje ya Tanzania zinaweza zika influence platform za kisheria za Tanzania ili ziweze kuwajibika? Hilo ndio swali langu. Asante sana.
Asante kaka Matias. Karibu kaka Tundu Lissu.
nashukuru. Kwanza ni muhimu sana kama nilivyosema kuzungumza matukio yote haya pamoja na la kwangu. Kuyazungumza ni kuyakumbuka. Tusipoyazungumza tunayasahau. Tukiyakumbuka, maana yake ni kwamba tunajipa nafasi, tunajipa fursa ya kuyashughulikia siku fulani. Huwezi ukajua. Niwapeni mfano na mfano inatufundisha mengi. Kenya ilipopata uhuru, utawala wa mzee Jomo Kenyatta ulikuwa ni utawala wa mauaji sana, wala sisemi, sina sababu ya kuwakwaza Wakenya, lakini ulikuwa ni utawala wa mauaji sana. Katika mauaji ya kisiasa na katika mtu wa kwanza kabisa kuuawa kwa sababu za kisiasa Kenya alikuwa mbunge anaitwa Pio Gama Pinto, alikuwa Mhindi Mgoa, alikuwa trade unionist, alikuwa ni mmojawapo wa wanasiasa waliokuwa wanaibukia wa Kenya wenye misimamo imara sana, alikuwa very well known. Na Pio Gama Pinto aliuawa mchana kweupe nje ya nyumbani kwake Nairobi. Of course serikali ya Kenyatta iliyokuwa inahusika walifunika funika, halikuchunguzwa, yani walipotezea, na wenye kusema wengine huyo Mhindi achana naye na vitu kama hivyo. Mwaka 69 akauawa Tom Mboya, katika wanasiasa wa Kenya ya kupigania uhuru, especially from 1960 onwards. Ukiwahesabu wakubwa kabisa, Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa katibu mkuu wa KANU na waziri wa kwanza wa katiba wa Kenya. Ndiye aliyekuwa baada walivyomwengua Jaramogi mwaka 64 na mpaka 66, alikuwa mwanasiasa wa pili mwenye nguvu katika siasa za Kenya ya kipindi hicho. Alikuwa anadhaniwa kuwa angekuwa mrithi halali kabisa wa Jomo Kenyatta. Ile the Gikuyu Mafia ya Kenyatta, kulikuwa na kitu kinaitwa Gema, Gikuyu, Embu, Meru, nini Alliance sijui Gema, kundi la watu wa Mlima Kenya, matajiri wa Mlima Kenya na nani waliokuwa wameshikilia dola ya Kenyatta, wakaconnive Tom Mboya akapigwa risasi mchana kweupe Nairobi na 69. Haikuchunguzwa sawa sawa, wakapotezea potezea tu, Mjaluo huyu nini nini. Mwaka 75 JM Kariuki, Josiah Mwangi Kariuki alikuwa junior minister kwenye serikali ya Kenyatta, mbunge machachari sana, msemaji kweli kweli, hakubaliani na mambo ya serikali ya Kenyatta. Katekwa nyara mchana kweupe, kaenda akauawa na mapolisi, alafu wakachoma mwili moto huko, tupa machakani huko Ngong Hills, 75 hiyo. Baada ya hapo Robert Ouko mwaka 93 na Moi. Sasa vifo vyote hivyo viliendelea kusumbua Kenya kwa sababu vilikuwa vinapotezewa. Ukipotezea vitu, ukiacha kuvizungumza zungumza, vinazaa vingine. Lakini Wakenya kwa sababu huwa hawanyamazi, hawaachi kupiga kelele, hawaachi kusema, wakati wanatafuta katiba mpya wakasema lazima tuunde kamati ya ukweli, upatanishi na haki. Na kamati hii ya Truth, Justice and Reconciliation ichunguze mauaji yote ya kisiasa ya tangu uhuru, ya tangu mwaka 63 64 Kenyatta alipoingia madarakani. Na yamechunguzwa. Kumekuwa na mvutano sana wa ku release nani taarifa yake hadharani. Hii na hii inathibitisha kwamba haya mambo huwa sio marahisi, lakini ukweli ni kwamba yaliundiwa tume ya kikatiba ya kuyachunguza, na yamechunguzwa na Wakenya kwa kiasi kikubwa wanafahamu uchafu wa miaka ya Jomo Kenyatta, wanafahamu uchafu wa miaka ya Daniel Arap Moi, Wanafahamu uchafu mpaka wa sasa. Ndio maana wanaweza wakaingilia kati mambo yanapoharibika, kwa sababu they have kept their memories, national memories za mambo mabaya haya ambayo yamekuwa yanatokea tokea katika historia yao. Hata ya wale waliouawa na Waingereza wakati wa Mau Mau ya kuanzia mwaka 52 mpaka 61. Waingereza waliua watu zaidi ya 100,000 wakati wanapambana na Mau Mau kwenye milima ya Central Kenya. Nani yao pamoja na Kenyatta na Moi kupotezea kabisa. Kenyatta hakutaka kusikia kabisa habari ya nini ya Mau Mau. In fact aliwaweka ndani wengine ambao walikuwa wamefunguliwa baada ya nini ya uhuru. Hakutaka kabisa kusikia habari ya kina Dedan Kimathi, shujaa wa Mau Mau. Lakini katika hii demokrasia mpya iliyopatikana kutokana na katiba mpya, Wakenya ambao ndugu zao na wahanga wa mateso ya Waingereza miaka ya 50 walifanikiwa ku uncover haya yaliyofanyika wakati wa Mau Mau. Wameenda wamefungua kesi London, serikali ya Uingereza imelipa hela nyingi sana, lipa hela nyingi sana wale waliobaki au ndugu zao, kwa sababu they kept their memories alive. Kwa ni muhimu kuendelea kuyazungumza haya, sio hili tu, kuyazungumza haya yote ambayo nimeyasema. Kuna siku mazingira yatabadilika, kuna siku CCM hawatakuwa madarakani. Hiyo siku ambayo hawatakuwa madarakani, watakaokuwa madarakani tutawaambia tunataka mfungue mafaili ya miaka yote hii. Tunataka tujue mafaili ya tarehe 7 Septemba 2017 yanasema nini kuhusu ile tukio la Dodoma la yule marehemu Tundu Lissu. Pengine nitakuwa nimekufa wakati huo. Sikuna kufa? Sikupo.
Ndio, ndio,
Eh?
ndio.
Itatokea mapema sana, itatokea mapema sana makamu mwenyekiti, itatokea mapema sana ukiwa hai.
Eh?
Nasema amen.
Kwa hiyo tuyazungumze kwa sababu that will keep the memory alive. Kwa sisi tulio hai, kwa hawa watoto tunaowazaa, watajua kwamba baba zetu walipitia shida hizi, watapata majibu kama sisi tutakuwa hatupo. Sasa kuhusiana na possibilities za kisheria specifically kwa hili la kwangu, mna tendency ya kusahau kwamba wakati nashambuliwa nilikuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika, eh? Kwa hiyo kama kuna possibilities za kisheria, ningekuwa wa kwanza kuzifanya nini? Kuzitumia. The fact kwamba hamjasikia nikifungua kesi mahakama fulani tells you kwamba hizo opportunities za legal redress kwenye specifically kwa tukio kama la kwangu lililotokea Tanzania, limefanywa na vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali ya Tanzania, hawajafanya uchunguzi, wamekalia mafaili na nini na nini. Sidhani kama kuna mahakama ya kimataifa ina uwezo nalo. Unaweza, ningeweza na pengine bado naweza kwenda kwenye mahakama kama ya Afrika, mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, lakini kumbukeni, kama hamkumbuki na fahamuni kama hamfahamu, Tanzania, serikali ya Tanzania imepelekwa mahakamani kwenye hiyo mahakama ya haki za binadamu ya Arusha mara nyingi sana, na imeshindwa mara nyingi sana, haijatekeleza hukumu hata moja, hata moja. Na mara ya pili tumewashinda kwenye kesi ya vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa.
Lakini hawatekelezi. Hakuna mahakama yenye uwezo wa kuilazimisha serikali ambayo inadhamiria kukiuka sheria za kimataifa kuilazimisha ifanye tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho kitatuletea haki kikweli, tuwekane sawa ndani kwanza, tutafute katiba mpya, tutengeneze katiba mpya ya kidemokrasia itakayotuwekea utaratibu bora zaidi wa chaguzi zetu, itakayotuwekea utaratibu bora zaidi wa kudhibiti watawala wetu. Tukifanikiwa kwenye hilo, tutakuwa tumeweka msingi imara wa kufahamu yote haya ambayo yametokea na kuyatafutia haki. Haki huwa haipotei, inaweza ikacheleweshwa tu, na ya kwangu haitapotea, wanaweza wakaichelewesha tu. Yaani katika yote ambayo yamefanyika yanayojulikana, kinachohitajika tu CCM haiko madarakani. CCM isipokuwa madarakani, kila kitu kitajulikana. Si kama mnanielewa?
Ndio, tumekuelewa kaka. Naomba mwenye swali lingine.
Makamu Mwenyekiti,
Tunakuelewa kamanda, nina swali.
kuna ulipotea.
Haya ya Kenya niliyoyasema, yaliwezekana baada ya KANU kuondolewa madarakani 2002.
Naomba tuende kwa utaratibu, tuende kwa utaratibu.
Kumbukeni kwenye mauaji ya Robert Ouko, Moi aliwekewa pressure akakubali waje wataalamu kutoka Scotland Yard wachunguzi kuja kufanya upelelezi. Walivyoonyesha jinsi ambavyo serikali yake yeye na kina Nicholas Biwott alikuwa nani waziri wake nani ndio makonda wake na mapolisi na special branch walivyohusika, akawafukuzilia mbali wale nani wale mapolisi wa Kiingereza. Lakini KANU imeondoka madarakani, a lot of possibilities zimejitokeza. Kwa hiyo jukumu letu ni hilo hilo, tutengeneze namna ya kuondokana na utawala wa CCM, then nchi yetu itaingia kwenye kipindi cha neema. Mengi ambayo yamezuiliwa yatawezekana. Mojawapo ni haya masuala ya haki, na wana CCM wenyewe watapata nafuu. Tusisahau hiyo kwamba katika wahanga wa utawala huu ni pamoja na wana CCM kina Simon Kanguye wa Kibondo, hata hao wengine ambao sasa wamerudirudi madarakani baada ya Magufuli kufa. Kuna watu wameumizwa sana, hawasemi tu, wanakufa na tai shingoni, lakini wameumizwa na Magufuli vibaya mno. Sasa msitake nianze kuwataja.
Asante kaka Lissu. Naomba nimkaribishe dada Namorita, nimeona umebreak mic yako.
Kaka George, niko barabarani, asante sana lakini nikisha kupaki nitamuuliza kakangu Tundu Lissu. Kaka Lissu, habari ya saa hizi? Nimekusikiliza sana, bado naendelea kusikiliza.
Yeah, that's the mwalimu.
George, halo, halo,
Kaka George, endelea kutupanga.
halo, George.
Ndio, endelea.
Karibu kaka Godbless.
Endelea.
Nilikuwa nasema apart from question, labda kama kuna watu wengine wanataka labda kushare opinion kwa kutokana na hotuba ya Mheshimiwa Lissu na question and answers ambazo amekuwa amerespond, kama unaweza ukawapa watu some few minutes vile vile wakawa wanatoa opinion zao, labda pengine kuna watu wa kushare opinion na views instead of maswali, labda pia uulize swali kama hilo.
Oh yeah, I know kuna watu watakuwa wanataka kutoa opinion Lakini tulikuwa tunaona tupunguze hao wa question ili tuwaruhusu wale opinion, kwa sababu wana obvious wanachukuaga muda mrefu.
Mi na swali kaka George, naomba na kaka
Of course, I want to your opinion.
Naomba nimkaribishe, niliona kaka nani ameblink mic,
Musa, si ni Musa?
Musa Mwapongo.
Auda huyu ameandikwa Uda, ameblink muda mrefu.
Grayson.
Abu, kaka Abu,
Nashukuru kaka George kwa kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Lissu swali, na mimi swali langu kwa Mheshimiwa Lissu ni kuhusu baada ya kupatwa na madhira, Mheshimiwa Lissu kupitia bunge la Mheshimiwa Ndugai walimfuta ubunge na pia walikataa kumlipa marupurupu yake au mafao.
Grayson.
Mheshimiwa Lissu,
Hatumsikii kaka Abu.
hapo unanisikia?
Unasikika, unasikika. Nadhani Grayson mic inasumbua.
Ehe, baada ya madhira aliyompata Mheshimiwa Lissu wakaamua kumfuta ubunge na kukata mafao ya whatever Dania aliyokuwa stahiki zake aliyokuwa anastahili kulipwa.
Endelea.
Sasa imekaa imepita miaka kadhaa, juzi juzi hapa baada ya kufanya mazungumzo na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Lissu amelipwa mafao yake. Sasa swali langu nataka kujua kuwa ikiwa kama haya mafao muhimili ambao ulikuwa unastahiki katika kumlipa mafao ni muhimili wa Bunge, Rais baada ya kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo alitoa oda kwa spika wa Bunge ili aweze kulipwa hayo mafao, au huu utaratibu unakwenda vipi? Kwa sababu naona kama ni mihimili miwili tofauti, lakini alipoongea na muhimili huu, muhimili mwingine ukarespondi katika kujaribu kumlipa mafao yake yote ambayo anastahiki. Sasa hiyo kitu kidogo inanichanganya kuwa inawezekana vipi rais akatoa oda kwa spika wa bunge ili Mheshimiwa Lissu aweze kulipa mafao yake. Hilo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili kwa Mheshimiwa Lissu, mtu ambaye amekuwa akionekana akimnyima haki zake katika kwa hali zote alikuwa ni Mheshimiwa Ndugai. Sasa swali langu kwa Mheshimiwa Lissu, yeye anaona yale maamuzi aliyokuwa anafanya na Mheshimiwa Ndugai ni maamuzi ya kisiasa au ni kweli sasa, yani anaona kama ni maamuzi ambayo Mheshimiwa Ndugai ana chuki naye, na ingekuwa inawezekana, yani alikuwa anataka hata Mheshimiwa Lissu asiwepo kabisa. Na je, upande wa Mheshimiwa Lissu ana uwezo wa yani anamchukulia Mheshimiwa Ndugai ni kama mwanasiasa ambaye wanatofautiana katika view za kisiasa au kuna uadui kati yake na Mheshimiwa Ndugai? Nashukuru, asante sana.
Asante kaka Abu, nadhani swali limeeleweka na swali la pili limeeleweka. Nimkaribishe kaka Lissu ili aweze kujibu. Asante.
Asante kaka George. Haya maswali ni mazuri sana na ni muhimu sana yameulizwa kwa sababu nataka niyafafanue. Nafikiri kuna impression ya ambayo sio sahihi kabisa imetapakaa huko duniani kwamba Tundu Lissu amelipwa mafao yake yote. Sijalipwa mafao yangu yote, nimelipwa sehemu ya mafao yangu. Iko hivi, nilipozungumza na Mheshimiwa Rais alipokuja hapa Ubelgiji, nilimweleza haya ambayo mnayafahamu na niliyazungumza niliyozungumza naye, na akaahidi kwamba atayafanyia kazi. Alivyorudi baada ya muda, nikaletewa ujumbe na mtu afisa kutoka Wizara ya Fedha, akaniambia, Mheshimiwa Lissu, tunaomba utupe namba ya akaunti ili tukutumie mafao yako ya kiinua mgongo cha ubunge.
Nikampa namba za akaunti zangu za benki Tanzania. Akakuta zimekuwa zimefungwa, sio zimefungwa, zimekuwa zimezuiliwa na benki kwa sababu wanadai zimekuwa dormant. Kwa hiyo zile fedha hawakuweza kuzipeleka kwenye akaunti zangu, na akaniambia akaniambia hilo. Nikamuuliza, hebu niambie kaka fulani, ni bwana kaka, hivi ni kiasi gani? Akaniambia, mheshimiwa, ni shilingi milioni 79. Hii naisema kwa sababu ni vizuri mkaisikia. Ni milioni 79 ndio kiinua mgongo ambacho tumeambiwa tukulipe. Akaniambia tumelipa zile pesa ulizokuwa unadaiwa na benki. Nilikuwa na mkopo nafikiri either CRDB au NMB au Bank of Africa. Bank of Africa, ile benki inaitwa Boa Bank. Kwa hiyo tumepeleka katika hizo benki walizokuwa wanakudai, tumepeleka shilingi milioni 71, kitu kama hicho. Kwa zimebaki milioni 8 na ushee hivi, tuna tupe akaunti tukuletee. Nikajaribu kuwasiliana na benki wafungue hizo akaunti, haikuwezekana kwa kweli, na haijawezekana mpaka leo for some reason, sijui mawasiliano yanakuaje. Kwa hiyo pesa ambayo naambiwa imelipwa ni shilingi milioni 79, na kati ya hizo milioni 71 zimelipwa benki. Milioni 8 iliyobaki ndiyo ambayo inasubiri nipeleke akaunti benki, niwapelekee akaunti ya benki ili waweze kuzitransfer. Sasa nikauliza waheshimiwa wenzangu tuliokuwa nao bungeni, jamani, hivi kiinua mgongo kilikuwa kiasi gani? Wakaniambia tumelipwa, mmojawapo alibia, tumelipwa kwa wastani wa shilingi milioni 4 na kadhaa hivi kwa kila mwezi ambao tumefanyia kazi. Kwa hiyo kwa vile tumekaa bungeni miezi 60, tumelipwa kwenye shilingi milioni 240 au na 50 au kiwango cha aina milioni 4 point something kwa mara miezi 60. Mimi wakati nafutwa ubunge tarehe 29 Juni 2019 nilikuwa nimetumikia miezi 44. Sikuwepo bungeni kwa miezi 16. Kwa hiyo kama ni hesabu ya milioni 4 na ushee kwa mwezi, ukizidisha mara miezi 44 utakuta niko karibu kwenye milioni 180 hivi, lakini nilizoambiwa na watu wa Wizara ya Fedha nimelipwa ni shilingi milioni 79, na 71 kati ya hizo zimekwenda kulipa mikopo yangu benki, na iliyobaki inasubiri niwapelekee account. Kwa hiyo kiinua mgongo nilicholipwa ni hicho cha milioni 79 na ushare. Rafle kama ni milioni 4 na kadhaa, manake nimelipwa kiinua mgongo cha miezi 20 tu. Nyingine hizo hazijalipwa, tazifuatilia kwa sababu mimi siachi kudai haki yangu. Nilizungumza kitu kingine na rais, malipo ya gharama za matibabu.
kwa kipindi chote nilichokuwa mgonjwa nikiwa mbunge. Na rais akaniambia nitalishughulikia, na alivyorudi akaniambia, akatuma ujumbe, niandikie madai yako, nitumie yatume kwangu mwenyewe. Na nikaandika barua, nimeituma yenye madai yangu yote kwa ya kila kitu ambacho sheria ya Tanzania imesema nilipwe nikiwa mbunge. Nimeipeleka. Ni miezi kadhaa sasa imepita, nafikiri tangu mwezi wa 6 mwanzoni hivi, bado sijapatiwa majibu, bado nasubiria. Kwa hiyo kilicholipwa ni hicho ambacho nimekielezea, na ambayo haijalipwa ni hiyo ambayo nimeisema vile vile. Kwa sio sahihi sana, watu nakutana na maneno yanakera kweli, yani wewe Lissu umeshalipwa mahela yenu umenyamaza. Sasa Mungu wangu, Mungu wangu sijaona hata nini, hata senti moja kwenye akaunti yangu, na hapa naanza kuambiwa kwamba nimenyamaza kwa sababu nimelipwa mamilioni. Kwa ukweli ndio huo. Sasa swali la msingi ambalo ameuliza bwana kaka hapa ni kwamba hivi utaratibu ukoje? Mbunge mwenye haki zake analipwa kwa kauli ya rais eh? Hii inaonyesha jinsi ambavyo nchi yetu ina matatizo makubwa ya kimfumo, ya kikatiba. Fedha za malipo ya mbunge huwa zinatoka hazina, ni kweli zinatoka hazina kama ambavyo fedha zote za umma zinatoka hazina, lakini zikitoka hazina zinapelekwa bungeni, wabunge wanalipwa kupitia akaunti ya bunge. Lakini nchi yetu kwa sababu ya kuwa na mfumo huu wa kikatiba ambao rais ni nusu Mungu, kila kitu ni rais. In fact, nilinyimwa hizo fedha sio kwa sababu ya Ndugai. Ndugai hana uwezo wowote wa kuninyima mimi fedha. Sijanyimwa fedha kwa sababu ya Stephen Kagaigai alikuwa katibu wa bunge. Nilinyimwa fedha kwa sababu ya John Pombe Magufuli. Nilifukuzwa ubunge sio na Job Ndugai. Job Ndugai ni debe tu, ni kipaza sauti tu. Kama mnavyofahamu, alikuwa anaambiwa na Magufuli wafukuze bungeni, waje huku niwashughulikie huku nje. Kama alikuwa kibaraka tu. Sasa vibaraka huwa wanatumiwa na kutekeleza amri za bwana mkubwa. Kama nani spika wa bunge hana mahali popote anaposaini ili pesa ya bunge itoke, hana hayo mamlaka, ni ya katibu wa bunge. Kwa hawezi akaamua spika kwamba fulani asilipwe mshahara wake, fulani hakuna, hana mamlaka hayo. Lakini Magufuli alikuwa anatekeleza uovu wake kwa kuwatumia kina Ndugai. Kwa Ndugai anasema dunia nzima inamsema Ndugai, na mimi Ndugai mtu mzima, baba mzima, tena mtu ambaye tunafahamiana, amesomea kwetu, amekula ugali kwa bibi yangu, halafu anakuja kunifanyia uovu bila sababu. Hata mimi nilimsema, lakini ukweli ni kwamba alikuwa kibaraka tu wa nini wa Magufuli. Hakuwa na uwezo wa yeye kama spika kufanya chochote. Kaambiwa mfukuze, fukuza. In fact hii habari ya kunifukuza nilianza kuisikia tangu Desemba 2018.
Wabunge wa Chadema wengi wakawa wananiambia, mheshimiwa Ndugai anasema nani hajui uliko atakufukuza ubunge. Desemba 2018, mwandikie barua, mwambie ulipo unaendeleaje. Nikaambia jamani, kuna utaratibu, kuna waraka wa bunge wa namna ya kushughulikia matibabu ya wabunge, na utaratibu ule unasema ni wajibu wa spika wa uongozi wa bunge kufuatilia afya ya mbunge anayeumwa. Kwa ni wajibu wa Spika Ndugai na uongozi na katibu wake wa bunge kujua naendeleaje, niko wapi. Hiyo ndio sheria. Si wajibu wangu mi mgonjwa nahangaika na ugonjwa kujiuguza, halafu nianze kuhangaika na Ndugai labda hajui niliko. Huo sio utaratibu. Sitaandika kitu ambacho sheria inasema ni wajibu wa uongozi wa bunge. Desemba 2018 nimekuja kufukuzwa tarehe 29 Juni mwaka uliofuata. Ilikuwa inakuja, walianza na ile ya Joshua Nassari. Ilikuwa ni maandalizi ya Tundu Lissu. Kwa hiyo ilikuwa Magufuli huyu nani Ndugai alikuwa ana nini anatumiwa, lakini it tells you hoja ya msingi kwamba katika mfumo wetu wa kiutawala rais ana kivuli kirefu sana everywhere, na ukweli huu mnaufahamu. Ndugai alipokorofishana na Samia Suluhu Hassan alibaki kwani alibaki siku mbili. Si yeye mwenyewe alifanya ile nani toba ya Kikatoliki, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, Kwa sababu rais katika mfumo wetu ni nusu Mungu. Ndio maana lile li profesa la Jalalani lilikuwa linasema nani Magufuli anasema mheshimiwa Mungu, eh? Kwa sababu we have created a system under which the president is literally a demigod. Kwa sio Ndugai alikuwa ni kipaza sauti tu kaka, na mimi sikuwa na, in fact Ndugai kama nilivyosema mwanzoni amesomea kwetu, amekula ugali kwa bibi yangu, alikuwa anasoma na babangu mdogo shule ya msingi, na nilipokuwa bungeni miaka yote alikuwa kaka yangu. Alafu alivyoamriwa na Magufuli anishughulikie, aligeuka mgogo yule, utafikiri sijui nini. Kulikuwa swali jingine?
Asante, kuna watu wana maswali na nashukuru kwa sababu watu wamekupiga hata wewe mwenyewe, maana mi wananipiga kila siku, wananiambia, makamu mwenyekiti wako ameshalambishwa asali. Ni kila nikipingana nao hamna, ndio maana asemi. Kaambia Tundu Lissu ninayemfahamu mimi, hata ungemuonga hela, shika hela, bado ataongea. Sasa afadhali kumbe zimekufikia na wewe mwenyewe. Nimkaribishe kaka Salum kwa swali.
Aya, asante kwa kupata nafasi. Kwanza kabisa Mheshimiwa Lissu amekataa kutukuzwa. Inawezekana yeye asiwe mtume, asiwe Mungu, lakini mi binafsi naamini yeye sio Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa uhai wake. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, amezungumza kuhusiana na yaliyomtokea. So kwa mujibu wa maelezo yake ni dhahiri kwamba sasa hivi ni mwaka wa 5, hakuna chochote kitakachofanyika au uchunguzi utakaofanyika. Je, hakuna haja yoyote ya kuanza kusema yale ambayo Watanzania wengi wasioyajua yakawekwa wazi ili tubaki kujua tu kwa sababu wenye mamlaka hawako tayari kusema au kulichunguza? Hilo swali langu la kwanza. Swali la pili linahusu swala la katiba mpya. Kwa mujibu wa maelezo ambayo amezungumza na sisi Clubhouse, hata alivyohojiwa, taifa letu linahitaji katiba mpya. Lakini tulipofika tunaona kama katiba mpya ni jambo ambalo kama limekwama hivi, tunaona limepokelewa, watu wako tayari kutupa katiba mpya, lakini limekwama. Na tukijaribu kuangalia teuzi za Kingai na Mheshimiwa IGP, Ni dalili za wazi kabisa kwamba tuna mkwamo mkubwa sana katika swala la katiba mpya, japokuwa kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Chadema na CCM, lakini pia kuna ile tume ile ambayo Zitto yupo inaitwaje sijui ile, ambayo ninaamini baadaye ikija kutakuwa na mgongano mkubwa, kwa sababu Chadema wanataka katiba mpya, lakini ile kamati ambayo Zitto ipo ninaamini itakuja na kutuambia wanahitaji tume huru, kwa hiyo tutakuwa tuna mgongano mkubwa kabisa. So nini kifanyike hapa ili tupate hiyo katiba mpya ituondoe katika haya mambo yote ambayo yanatuumiza na tunayaongelea kila siku? Maswali yangu ni hayo, asante kwa kunisikiliza.
Karibu kaka Tundu Lissu, karibu.
Asante, asante. Lile la kwanza nafikiri nililizungumza mapema kabisa na nilisema kwamba tutajua tu, tutajua tu. Haya mambo huwa hayapotei. Haki itachelewa, itapatikana tu, kuna siku itapatikana. Ishu ni lini, na lini inategemea tunafanya mabadiliko kwa kasi kiasi gani. Kuyazungumza ni muhimu kabisa kabisa, na hili nimelizungumza na kulisisitiza. Tuzungumze. Shida ambayo nimeisema mwanzoni ni kwamba tunazungumza la kwangu sana, tuna sahau au tunapunguza msisitizo wa mengine ambayo yametokea na ambayo pengine ni mabaya zaidi kuliko ya kwangu. Mimi bado naishi. I lived to not only to tell the tale, I lived to fight another day. Kuna watu wamekufa. Hao waliokufa nani atakayewazungumzia? Ni sisi tulio hai. Kwa hiyo nimesema tuyazungumze yote. Maisha ya binadamu yeyote yule lazima tuyape thamani yake inayostahili, na kuyapa thamani ni kuhakikisha kwamba serikali haiui watu alafu kanyamaza tu. Tukinyamaza tu yataendelea. Hilo la kwanza, tuyazungumze tunayoyafahamu yote, ya kwangu na ya wengine. Kama serikali imeua iwe exposed. Hii habari ya kuficha ficha, kuoneana aibu ni kulindiana uovu. Sasa hili la pili la katiba mpya, mimi sina hakika sana na kama tumekwama. Ninaelewa kwamba watu wanataka iwe sasa hivi, na nimesema mara nyingi katiba hazipatikani sasa hivi, ni mapambano, ni mapambano magumu. Kwa hilo la kwanza, naelewa hii impatience kwamba watu wanataka waone mambo yakifanyika sasa hivi. I understand that, lakini tunaishi katika dunia halisi, hatuishi katika dunia ya kufikirika ambako mambo ni rahisi. Sasa naelewa vile vile kwamba sio kila mtu katika CCM na serikali yake na taasisi zake au hata nje ya CCM anataka katiba mpya. Naelewa kuna nguvu kubwa ambayo inaneemeka katikati ya huu uchafu huu. Hawataki katiba mpya na wana madaraka na wana mapesa. Kuna wapo wanaoimba katiba mpya mdomoni tu, na hao wapo. CCM iliyokuwa inasema kwamba katiba mpya sio ajenda yao, katiba wao wanataka kujenga uchumi nini nini nini, katiba mpya ni chokochoko. Ghafla wamesema na sisi tunataka katiba mpya. Naelewa baadhi yao Ni katiba mpya ya mdomoni tu, na kuna wapo ambao naamini wanataka katiba mpya kweli ndani ya CCM, kwa sababu ukweli ni kwamba majeruhi wa Magufuli hawakuwa kina Lissu na Chadema peke yao. Kuna majeruhi wengi wa Magufuli ndani ya CCM, watu waliokuwa na pesa zao, waliokuwa na nafasi zao. Sasa miongoni mwao kuna wapo ambao wanajua kwamba kama CCM imeweza kutufanya hivi tukiwa na nafasi zetu na pesa zetu, tuna uhakika gani na usalama wetu wa baadaye? Salama yetu ni katiba mpya. So you have a broad range ya opinion na interest katika CCM, katika serikali and so on and so forth. Sasa zote hizi lazima tuende na to push ili wale wanaotaka mabadiliko ya katiba mpya kweli kweli, sio wale wa mdomoni au hawa ambao wana maslahi ya kukataa mabadiliko kabisa, wapate nguvu zaidi. That is how it is always the case. Reformist sections za ndani ya CCM zikiwa na nguvu zaidi ya zile ambazo hazitaki mabadiliko, na tukaongeza bidii huku nje, tutapata mabadiliko. Kwa hiyo it is, I think, mapema mno kusema imeshindikana. Haiendi kwa spidi ambayo tunaitaka, hiyo nakubali, lakini kusema kwamba imeshindikana, nafikiri it's premature. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, katiba mpya ya Tanzania itapatikana kwa shari au kwa njia zisizokuwa za shari. Wakikataa mabadiliko, wakikataa maridhiano, na kuna ambao hawayataki, wapo. Wakikataa mabadiliko, manake ni kwamba itapatikana kwa shari, kama ilivyokuwa Kenya, kama ilivyokuwa katika nchi zingine. Hawa kina Kingai na kina Camillus Wambura na jeshi la polisi na nini, tukifika wananchi tumeamka sawasawa, hawataweza, hawataweza. Magufuli tried, Magufuli alijaribu, na Magufuli alikuwa katili kweli kweli. Huyu mama ambaye hawezi hata akasema alichaguliwa, huyu hawezi akafika nusu ya Magufuli. I can tell you that. Dunia haitamruhusu kwa sababu anajipendekeza kwa mataifa ya nje kwamba she is a reformist. Tukiliamsha itabidi atumie njia za Kimagufuli, in which case she will be totally discredited internationally na ndani ya nchi, na hatafanikiwa. Kingai or no Kingai, Camillus Wambura or no Camillus Wambura, hatafanikiwa. Magufuli alishindwa, yeye hatafanikiwa. Dunia haitamruhusu na Watanzania hawatamruhusu, hatutamruhusu. Kwa hiyo katiba mpya itapatikana. Wanaoweza kuamua inapatikanaje ni CCM na serikali yao. Wakitaka kuleta mchezo mchezo wa kufikiria watatuzungusha na maneno maneno na mikutano mikutano na nini, kuna hatufiki mbali, hatufiki mbali. Haya maneno haya yana ukomo, yana ukomo. Lugha ya maridhiano ina ukomo, tunaufikia huo ukomo, kwa sababu Tumeshazungumza sasa karibu miezi miwili, sheria za Magufuli ni zile zile, amri haramu ya mikutano ya hadhara ni ile ile, wakati wao wanafanya mikutano. Kweli ameachilia wafungwa wa kisiasa, ni kweli wameachiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Kweli wameacha kufungulia watu kesi za uongo, angalau imepungua, sio kama kipindi kile. Na kweli anazungumza na sisi, lakini ni kweli vile vile kwamba hakuna sheria hata moja ya Magufuli iliyobadilika. Watendaji ni wale wale, mapolisi hawa kina Kingai na kina Camillus Wambura ni wale wale, wabunge ni wale wale, wakuu wa mikoa more or less wale wale. Ni umagufuli bila Magufuli mwenyewe, ni umagufuli with a smile, not with a snarl. Una mwisho. Kwa hiyo katiba mpya itapatikana kaka, tutaipigania. Tutaipigania kwa maneno au tutaipigania kwa vitendo? Ni uamuzi wao. Wakitaka amani tupate katiba yetu kwa njia zisizokuwa kama za Kenya, tutaipata. It's always the decision ya walioko madarakani, lakini wakifikiria kwamba bunduki ndio zitawaokoa, then wanafungulia njia za shari, na katiba mpya itapatikana tu, huwa inapatikana.
Asante kaka Tundu Lissu, naomba nimkaribishe Swali ya Alfa na Mjahidi. Naomba nianze na Mjahidi. Karibu kaka Mjahidi.
Nashukuru sana kaka Alfa,
Na nina nusu saa zaidi,
Na
nasema nina nusu saa ya kuwapa zaidi.
asante.
nashukuru
Karibu kaka Mjahidi.
sana kaka George kunipa nafasi hii, na mimi nilikuwa nitafuta nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa. Namsalimia Mheshimiwa Tundu Lissu kwanza, hujambo na hali yako? Nashukuru sana. Sisi ndio wale tulikuwa tunaumia sana kwa matatizo ya kukuta. Sikupi pole, lakini nashukuru sana, wewe ni mpiganaji. Lakini swali langu mimi nataka liwe jepesi tu na zuri, na hili swali mheshimiwa, nataka liende kwa taifa zima na watu waelewe nini kinachoandaliwa dhidi ya mabadiliko ya taifa letu. Swali langu moja, kwanza, kongamano la kwanza lililofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu katiba mpya lilifanyika kongamano lile Dar es Salaam katika wilaya ya Tabata Barakuda. Nakumbuka nilikuwepo katika kongamano lile, na kuna kauli mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe katika kongamano lile alisema kabisa, hatutaenda kwenye uchaguzi kama hakutakuwa na katiba mpya, hatutashiriki uchaguzi wowote mpaka ipatikane katiba mpya. Hiyo nadhani kauli ile mpaka sasa haijafutika, na ili kwa sisi ambao tumebaki na misimamo sahihi tunahitaji hayo, tumebaki na kauli ile. Lakini je, sasa hivi kuna hawa ndugu zetu vijana wa Chadema hawa Bavicha ambao wao wanaendeleza harakati hizi za makongamano ya katiba mpya, lakini kuna kauli wanazitamka kwa 2025 huyu atakuwa mbunge wenu na safari hii hatutakubali. Ina maana wao wanaendana na tofauti na ile kauli ya mheshimiwa kwa tutashiriki uchaguzi kabla ya katiba mpya. Mi swali langu ni hilo, nataka mheshimiwa uliweke sawa hili na taifa litambue hilo. Moja. Pili, mheshimiwa, swali langu la pili, kwa nini isiwa ni muda mwafaka sasa kutoa ratiba rasmi ya mikutano ya hadhara? Kwa sababu malalamiko tunaozungumza kila siku kwa hawa wanafanya mikutano ya hadhara CCM toka enzi za Magufuli walikuwa wanafanya, sasa hivi ni mwaka wa sita sasa wanafanya mikutano ya hadhara. Kwa nini na nyinyi isiwe ni muda mwafaka sasa kutangaza mikutano ya hadhara, mheshimiwa, Ili na sisi Watanzania tuwe tayari kwenda kwenye mikutano hiyo na kupambana na hicho ambacho wanakiandaa sasa. Kwa nini isiwe ni sasa tukaanza amsha amsha? Kwa sababu tukiwa ni hivi bado tunaendelea Watanzania kulazwa na kubaki na woga. Tunahitaji mheshimiwa, hiyo kauli muitoe. Kwa nini isiwe ni sasa kutangaza mikutano ya hadhara? Nashukuru sana, maswali yangu ni hayo tu. Nashukuru sana Brother George.
Asante sana, asante sana kaka Mjahidi. Nani kaka Alpha, una maswali mawili au moja nitakaoongezea hapo ili tuweze kutoka. Kama una maswali zaidi niache.
Asante kaka, mimi sina swali na nimeridhika na maelezo mengi niliyosikia kwa Mheshimiwa Tundu Lissu mwenyewe na kwa watu wengine waliozungumza toka mchana.
Okay, asante sana. Na kwa kuongezea kaka Lissu ni kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Johnson ameuliza swali hapa kwamba ni lini utakwenda Kenya kuwashukuru wale watu? Najua umeshafika Kenya na umewashukuru, lakini yeye anauliza, nadhani na kuna wengine wanajiuliza hivyo, ni lini utakwenda kuwashukuru wale watu waliotusaidia wakati wa shida? Asante sana. Karibu kaka Lissu.
Asante. Huyo anayeuliza swali la kuwashukuru wa Kenya, mwambieni amechelewa kwa miaka miwili mitatu karibu, kwa sababu nilikwenda Kenya mara ya kwanza tangu nilipotoka hospitali Nairobi. Nilikwenda ilikuwa Novemba nafikiri 2019, na baada ya Novemba 2019 nimerudi kama mara mbili hivi, na nimezungumza kwenye vyombo vya habari vya Kenya, kwenye televisheni. Televisheni za Kenya haziniogopi kama televisheni za Tanzania. Kwa hiyo nimeshawashukuru wa Kenya mara ya kwanza miaka mitatu iliyopita, Novemba 2019, na nafikiri niliporudi nimekuwa nafanya hivyo mara kwa mara nikiwa Kenya kwenyewe. Swali la maswali mawili ya Mujahid. Swali la kwanza la kushiriki uchaguzi au la. Nafikiri cha kwanza kabisa ni muhimu kuwahoji hao wanaosema 2025, kuwahoji haya maswali. Nyie vijana wa Bavicha, kwa hiyo mtashiriki uchaguzi huu kwa katiba hii hii? Mbona mwenyekiti wenu amesema hatuwezi tukarudi tena kwenye uchaguzi kwa katiba hii hii? Mbona mnamkanusha mwenyekiti wenu wa taifa? Ili wafanye nini? Wajibu hayo maswali hao wanaotoa kauli za aina hiyo. Kwangu mimi niliyekuwa mgombea wa uchaguzi wa rais wa Chadema, itakuwa ngumu sana kwa Chadema kushiriki kwenye uchaguzi ujao wowote ule, sio tu wa nani, wowote ule, kwa katiba kama ilivyo, kwa taasisi zinazosimamia uchaguzi kama zilivyo, kwa sheria za uchaguzi kama zilivyo. Bila shaka kama mnafuatilia, mmeona kwamba nafikiri ni wiki hii au wiki iliyopita tumetoa tamko kwamba hatutashiriki katika uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambao wanachaguliwa na hili bunge ambalo bunge la Magufuli lililoingizwa bungeni kwa mtutu wa bunduki na kwa Kwa wizi wa kura uliofanywa na Magufuli na watu wake na tume yake. Tumesema hatushiriki. Maana yake ni kwamba hatuwezi tena kushiriki kwenye mambo haya. Huwezi, tutakuwa vichaa kurudi kwenye uchaguzi katika mazingira yale yale ya 2020. Sasa sio tu kwamba hatutashiriki, itabidi Samia aamue anataka mabadiliko au anataka kutufunga na kutuua kama alivyokuwa anafanya mtangulizi wake Magufuli. Sio kwamba tutanyamaza na kwenda kurudi kwenda kulala. Sio kwamba tutasema hatushiriki alafu tukanyamaza. Aidha tutakuwa magerezani au tutakuwa tumeuawa au tutapata katiba mpya. Kwa kama kuna mtu anafikiria kwamba Chadema hawatashiriki, wao wasiposhiriki tumeula, hey. Na hawa wanaojipanga hawa waulizeni, mnajipanga kwa katiba ipi? Mnajipanga kwa tume ipi? Mnajipanga kwa sheria zipi? Unanifahamu kaka Mujahid?
Nakufahamu mheshimiwa, nakusikiza vizuri tu, niko makini.
Na waulizeni, mwenyekiti wenu kasema hivi na aliyekuwa mgombea urais wenu akasema hivi, na hatujasikia wakikanusha, wakibadilisha msimamo wao. Nyie vijana, haya maneno mnayatoa wapi? Waseme. Kila mtu awajibike kwa maneno yake. Kuhusiana na suala la mikutano ya hadhara, ninachoweza kusema kaka, linakuja, linakuja, hatujalisahau, linakuja,
Asante, asante,
linakuja. Ngoja nitafute nauli nirudi Tanzania.
asante mheshimiwa, nashukuru sana, umenifurahisha nafsi yangu, asante sana.
Asante sana, asante sana. Naomba nimkaribishe, kabla sijamkaribisha kaka Yohan, kuna bwana anauliza swali kwamba iwapo NEC watarekebisha. Mi najua ni msimamo wa Chadema na ndio msimamo wetu kwamba tunasubiri katiba, na ndio maana tulikataa kuingia kwenye hicho kitu kinachoitwa kikosi kazi. Sasa nauliza iwapo watarekebisha hiyo NEC, je, tutaingia? Kwa hiyo nisije nikawa msemaji, nikuruhusu mwenyekiti hilo uweze kumjibu.
Hilo swali ni swali linalotaka nipige ramli, na mimi sio mpiga ramli. Watabadili NEC namna gani? Eh? Si inabidi tuone wamebadili namna gani? Eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama bila kuona hayo mabadiliko yanayowezekana, ninawezaje kujibu kwamba wakibadili tutashiriki au hatutashiriki? Kitu cha msingi ndugu zangu ni hivi, mabadiliko yanayohitajika ya katika mfumo wetu wa uchaguzi ni ya aina ambayo hayataibakisha hii katiba ya sasa kama ilivyo. Mfumo wetu wa uchaguzi basically tangu ukoloni Tangu mwaka 57, sheria yetu ya kwanza ya uchaguzi ni ya mwaka 57. Mfumo wetu wa uchaguzi umejengwa katika nguzo kuu mbili. Nguzo ya kwanza, urais wa kifalme, na urais wa kifalme kwenye uchaguzi maana yake ni kwamba tume ya uchaguzi ni tume ya rais, ya kwake binafsi, anateua anavyotaka yeye. Pili, ile bureaucracy ya uchaguzi, wale wanao secretariat ya tume na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi zote ni watu wa rais vile vile, kwa sababu wote ni watumishi wa umma, na watumishi wa umma kwa mfumo wetu wa kikatiba na wa kisheria, aidha ni wateule wa rais au wanahesabika kuwa wameteuliwa kwa niaba ya rais. Ultimately wote ni watu wa rais. Kwa hiyo tume yenyewe, hawa makamishna, secretariat na wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi zote ni watu wa rais. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Ikibadilika hiyo, tuwe na tume ya aina ya Kenya au ya Ghana au ya Zambia au ya Malawi au ya Afrika ya Kusini, twende kazini, na hiyo haitaibakisha katiba hii kama ilivyo. Nguzo ya pili ya nani ya mfumo wetu wa uchaguzi ni impunity ya tume. Impunity kwa maana kwamba tume inalindwa kisheria ili ifanye vurugu kwenye uchaguzi, ifanye mambo ya hovyo kwenye uchaguzi, kuipendelea CCM. Eneo la kwanza kwenye kugawa majimbo ya uchaguzi, tume imepewa mamlaka ya kugawa majimbo ya uchaguzi kwa kutumia vigezo ambavyo haviingii akilini hata kimoja. Na kwenye uchunguzi, kwenye utafiti wangu nimeshangazwa sana na ambayo nimeyaona kwenye hili. Kati ya mwaka 61 tulipopata uhuru mpaka mwaka 92 tunaingia vyama vingi vya siasa, msingi mkuu wa kugawa majimbo ilikuwa ni idadi ya watu, kwa sababu majimbo ya uchaguzi yanawakilisha binadamu, sio ng'ombe, sio milima, sio mito, sio barabara. Kwa the principle was population quota. Katiba ilikuwa inasema idadi ya watu katika majimbo ya uchaguzi lazima ifanane. Kuanzia 61 tunapata uhuru mpaka 92 tunaingia kwenye vyama vingi. Wakati tunaingia kwenye vyama vingi, watu wa CCM na washauri wao wakaambizana, hii ya majimbo sawa ya idadi sawa ya watu kwenye majimbo ya uchaguzi itawajenga wapinzani, iondoeni kwenye katiba. Ndio maana habari ya kuangalia idadi ya watu katika kupanga majimbo ya uchaguzi ikafutwa mwaka 92 kwenye mabadiliko ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Wakaondoa population quota iliyowekwa na katiba ya uhuru ya mwaka 61. Wakaweka, ukitaka kutenga majimbo angalia njia za mawasiliano, kwani tunatengeneza majimbo kwa ajili ya kujenga barabara au kuweka njia za simu? Na njia ya pili, angalia hali ya kijiografia. Kwa hiyo inabidi waangalie milima, mabonde, mito, mapori. Hayo ni majimbo ya uchaguzi au mnapanga nani utalii? Wakaondoa population quota. Matokeo yake ni kwamba Dar es Salaam yenye watu 3,400,000 walioandikishwa kupiga kura 2020 ina majimbo 10 ya uchaguzi, sawa na Mtwara yenye watu 930,000 waliojiandikisha kupiga kura. Matokeo yake ni kwamba Dar es Salaam ambayo ina wapiga kura idadi sawa na mikoa 6 ya Tanzania bara, mikoa 6 ina majimbo 10. Hiyo mikoa 6 ambayo kwa ujumla wake idadi yake ya watu inafanana na ya Dar es Salaam ina majimbo 37. Kama wangetumia kota, kama wangetumia katiba msingi wa kuangalia idadi ya watu kama ilivyokuwa kuanzia uhuru mpaka mwaka 92, kuangalia idadi ya watu, Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25 mwaka 2020 na mwaka 2015. Fikiria 2015 tulifanyaje uchaguzi Dar es Salaam? Tuliteka nusu ya majimbo ya Dar es Salaam. Kama tungekuwa na majimbo 25 kwa mujibu wa katiba kama ilivyokuwa mpaka mwaka 92, manake tungekuwa na wabunge 16 wa upinzani mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tume katiba ikabadilishwa, tume sasa inaangalia milima, mabonde, nini katika kupanga majimbo. Sasa huo ni mfano mmoja tu, iko mingi, iko mingi. Lakini nilichokuwa nasema ni kwamba nguzo ya pili ni kwamba tume ikifanya uchafu wote huo huwezi ukaishtaki, kwa sababu katiba imesema tume inapofanya maamuzi kwenye masuala haya ya kiutendaji haiwezi kupelekwa, haiwezi kuhojiwa na mahakama yoyote ile. Niwape mfano mwingine ambao utatushangaa sisi wa Tanzania tusivyokuwa watu wa dadisi. Kwa hata kwenye mambo ya wazi tu, kwenye kugawa viti maalum, kwenye kugawa viti maalum, katiba inasema ili upate viti maalum lazima kwenye uchaguzi mkuu uwe umefikisha 5% ya kura zote za wabunge. Sasa anza mwaka 2005, huo utaratibu ulianza kutumika 2005 mpaka sasa. Kuna vyama ambavyo huwa havifikishi 5%, lakini ukijumlisha jumlisha vikura vyao vinazidi 5% kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa mfano kwenye uchaguzi wa 2020 hivi vyama vidogo vidogo ambavyo havikufikisha 5% vilikuwa na 8%. Hiyo 8% yao ilipaswa iwape wabunge 9 nafikiri, 8 9, lakini kwa sababu hakuna aliyefikisha 5%, hawa wabunge hawakupaswa wagawiwe. Tume ya uchaguzi ilichofanya imegeuza hizo kura 8% za wapinzani ambao hawajafikisha 5% ikazifanya ni kura za CCM, ikawagawa hawa wabunge kwa CCM. Imefanya hivyo 2020, imefanya hivyo 2015, imefanya hivyo 2010 na 2005. Sijui kama mnanielewa,
Nakuelewa mheshimiwa,
mnanipata?
nakupata.
2010 na ngapi? Elfu mbili na hii 2020 CCM ilikuwa na 78% ya kura za wabunge, hizo za wizi hizo, 78%. Kwa hesabu za kwenye katiba, kwa formula iliyopo kwenye katiba, Katika viti 113 viti maalum, asilimia 78 ni viti 88. CCM imepewa viti 94. Vimefikaje 94? Katiba inasema ufikishe asilimia 5, wana asilimia 78, walipaswa wapate viti 88. Walichofanya, tume imechukua hivyo asilimia nusu hapa ya ACT, ya nani ya nani ya nani ya nani ya nani ya NAREA ya UDP ya nani, zimefika asilimia 8 wakazipeleka kwa CCM. Katiba haisemi hivyo, ni kukiuka katiba moja kwa moja. Lakini katiba hiyo hiyo inasema huwezi ukaishtaki tume, kwa hamna cha kufanya eh? Ukienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi halafu tume isisikilize rufaa yako kama ambavyo ilitokea sana kwenye uchaguzi mkuu 2020, wewe huna popote pa kwenda, kwa sababu katiba imejenga impunity kwa tume, imetengeneza protection ya tume kufanya uchafu bila kuwajibika. Kwa hiyo tunapozungumzia tume huru, hatuzungumzii tu wale makamishna wanaoteuliwa na rais, tunazungumza mfumo mzima wa uchaguzi. Sasa hawa wanaozungumza tume huru, tume huru, tume huru, wanazungumza mfumo wa uchaguzi hii inayozungumza mie, au wanazungumza hawa makamishna saba kina Chebukati, kina Jecha? Tuendelee.
Ah, asante kaka, asante sana. Usimfananishe Chebukati na hawa manyang'au, maana Tanzania tumebarikiwa kuwa na manyang'au. Na kaka Yohani Gwangwai, kaka Yohani Gwangwai, karibu.
Ah, George, nasikika?
Hapo unasikika.
Nadhani ni kwa sijui ninajizuia mwenyewe, lakini nina jambo ambalo nawaza na ni kama tu baada ya kumsikiliza Tundu Lissu mahojiano yake na kila kitu na ile mazungumzo ya mara ya kwanza na ya sasa hivi, sasa naona kama vile ni busara, ni jambo tu la kushare, sio swali. Naona iko personal sana kuliweka hapa, kwa hiyo naomba tu nafasi yangu ipite iende hata kwa mtu mwingine, yaani nitawasiliana naye.
Ah, asante sana, asante sana. Kaka Abi, nimekuona una blink mic. Kaka Grayson, Grayson Warioba, kamanda kutoka Mwanza. Nadhani usiku umeingia. Mwingine mwenye swali kabla sijamruhusu mwenyekiti aweze kutuaga, naomba kama kuna swali,
Na swali hapa.
karibu.
Kwanza nashukuru nimepokea swali kutoka DM kutoka kwa dada mmoja ananiuliza nimuulize kaka Lissu kwamba ana maswali mawili. Moja, would you ever accept an apology from Ndugai if he was to face you? Namba mbili, would you ask him to Why he denied him the right to the medical access? Like I think nani Ndugai alikudeny, nafikiri hilo umeshalizungumzia, ilikuwa ni so Ndugai alikuwa ni debe tu, lakini je, wakitokea kwa ujumla, hata wakitokea watoto wa Magufuli labda kwa mfano wakakuomba radhi in public, will you forgive them?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Na kuna mtu ameuliza hapa kuhusiana na wamesema wamelipia deni lako. Je, wamekupatia risiti kwa sababu wewe ndio mteja wa benki hiyo ambayo ilikuwa inadai deni? Thank you. Karibu kaka Lissu.
Asante. Hilo la msamaha sina hakika kwa kweli kama itakuwa sahihi au itakuwa haki kwa watoto au ndugu wa marehemu Magufuli kuniomba mimi radhi. Hawajanikosea, hawajanikosea, hawajanikosea wao. Hayo aliyoyafanya Magufuli aliyafanya yeye. He bears sole responsibility kwa matendo yake. Kwa hiyo I will say no more to that zaidi ya hivyo. Kama kwa sababu amekufa na amekufa bila kuniomba msamaha, then hizo consequences za kufa bila kufanya mapatano na uliowakosea, hiyo atadili nayo huko na Mungu wake. Kwa hiyo haya hayawahusu ndugu zake wala mimi sina ishu kabisa na Magufuli na ndugu zake Magufuli na ukoo wake na familia yake. Sina kabisa kabisa kabisa. Ndugai, kama kuna kosa ambalo amenifanyia Ndugai, sio kuninyima matibabu. Kama nilivyosema, Ndugai hakuninyima matibabu. Aliyeninyima matibabu ni Magufuli. Kwenye barua waliomwandikia kaka yangu, kumbukeni kwamba haya mambo yalikuwa yana maandishi by the way. Tumeandikiana nao barua sana. Katika barua ya mwisho waliomwandikia mzee Alute Mughwai, wakili kaka yangu, katibu wa bunge alimwambia huwezi ndugu Mheshimiwa Lissu hawezi akalipwa matibabu yake kwa sababu kwanza hakufuata utaratibu, alitakiwa aende kwanza Muhimbili, akitoka Muhimbili aende kwa katibu mkuu wa afya, akitoka kwa katibu mkuu wa afya aende kwa aje ndio aje bungeni, akija bungeni sisi tumwandikie Mheshimiwa Rais barua ya kuomba atoe idhini ili tulipie gharama hizi. Kwa hiyo kulikuwa na visababu vya kijinga kabisa ambavyo viliandikwa pale kwenye hiyo barua, vya kijinga kabisa. Lakini the upshot ni kwamba kuna sehemu ambako hiyo barua inasema Mheshimiwa Rais hajaridhia, hajatoa idhini ya Mheshimiwa Lissu kulipiwa matibabu yake. Haya mengine yote yalikuwa ni bla bla tu. Issue ukweli ni huo ambao ilibidi wauseme kwamba rais hajatoa idhini na rais ni Magufuli. Kwa hiyo ugomvi wangu na Ndugai Ni kwamba alikubali kutumika kuwa kipaza sauti cha kuonea watu, kumfichia muovu huyu aliyekuwa muovu mkubwa kabisa Magufuli, kumfichia madhambi yake kwa kuyafanya yaonekane kama ni maamuzi ya Ndugai, wakati hayakuwa ni maamuzi ya Ndugai kabisa. Katika bunge la 11, nafikiri la 11 hili la Magufuli, la nani, la Magufuli na Ndugai. In fact, mwanzoni kabisa Magufuli took over, alichukua madaraka yote yaliyokuwa ya bunge. Kaleta nani, katibu wa bunge Stephen Kagaigai, kamleta naibu speaker Tulia Ackson. Tulia Ackson alitakiwa awe speaker actually. Mwanzoni kabisa aliletwa ili aje kuwa speaker. Wazee wa CCM wakalalamika lalamika, ikabidi awe deputy speaker. Lakini kwa watu wanaofahamu hakuna aliyekuwa na shaka kwamba nguvu iko kwa nani? Kwa Tulia Ackson, wala sio kwa nani? Kwa huyu mgogo Ndugai. Baada ya hapo Ndugai alipogundua kwamba nafasi yake iko hatarini, hapo sasa ndio akakubali kujiuza kwa Magufuli. Wakaanza kujipendekeza na kufanya mambo ambayo Ndugai ninayemfahamu mimi wa bunge la 9 la Anna Makinda ni tofauti kabisa na Ndugai wa the speaker. Kuna mambo ambayo tuliyafanya kwenye bunge la 9 ambayo iliwezekana tu kwa sababu Spika Anna Makinda hakuwepo kwenye kiti, alikuwepo Ndugai. Na jambo mojawapo ambalo naweza nikawaambieni na nimelisema hadharani mara nyingi ni mjadala wa Tegeta Escrow. Hawa kina Kikwete walikuwa hawautaki kabisa kabisa kabisa, na walitumia kila aina kuuzuia, lakini uliwezekana kwa sababu Spika Anna Makinda alisafiri, Lindugai likawa ndio liko kwenye kiti, tukala njama. Na kwa maneno yake, na sina sababu ya kumsemea uongo, alisema hawa wezi wakubwa hela waibe wao, hawajatuletea hata kidogo kwenye chama, alafu wanataka tutunzie siri zao, twendeni kazini. Tukayajadili ya Tegeta Escrow. Iliwezekana kwa sababu ya Ndugai. Alipoingia Magufuli, Ndugai yani alifanya ile nini watu wa dini wanafanya, alijiangusha kabisa hivi kifudifudi mbele ya kuhani mkuu Magufuli na kumwambia, baba, wewe sema neno lolote, mimi nitatekeleza. Jamani, Magufuli alikuwa anamwambia hadharani kabisa, watoe nje, watoe nje, ili wakija huku nje niwashughulikie, na linakubali. Kwa dhambi yangu mie, kosa kubwa ambalo ilikuwa ni kujigeuza kuwa malaya wa Magufuli. Mkamwambie, you can quote me. He turned himself into Magufuli's prostitute, political prostitute. Na matokeo yake ameumiza watu sana, mimi mmojawapo.
Asante kaka Laiza.
Kwa akija, ameniambia akija kuniomba msamaha atafanyaje, nitamsikiliza. Alafu nitamwambia we mshenzi kabisa, huna maana yoyote, ila nimekusamehe.